You talking to her?
Miale ya jua inavyochomoza katika kijiji hiki cha Kipsigak, kaunti ya Nandi, ni mwamko mpya kwa William Choge. Anabeba ndoo na jembe lake tayari kuingia katika mitambo yake ili kujitengenezea tonge la siku.
Sasa mpaka sasa nikiamka nikienda upande wa kazi, asubuhi mimi naenda lima mchanga kwanza, mimi naenda lete maji, nikoroge.
Choge, mzee mwenye umri wa miaka 42, ni mfinyanzi wa matofali ya kujenga. Licha ya kwamba kazi hii aliyojitosa kuifanya inahitaji sana utumizi wa viganja vya mikono, viungo ambavyo hana, lakini hilo halikumpa pingamizi la kukosa kutekeleza alichokipenda.
Niliona hata wazazi wangu hawezi kunisaidia kwa sababu hawana chochote. Sasa nikaamua nianze hii kazi, pengine nitapata line mzuri huko mbele.
Mwaka 2001 ndipo Choge alipoamua kujifunza ujuzi huu.
Sababu niliona majirani yangu walikuwa wanafanya hii kazi ya matofali hii. Nikaenda wakanifunza kidogo kidogo hivi. Sasa ndio nikaamua niendelee na hii kazi.
Licha ya kwamba Choge ameishi kukosa viganja vya mkono, ananifahamisha kwamba hakuzaliwa na ulemavu huu.
Sasa sijui vile hata hiyo ajali ilitokea sijui. Nilikuwa na 2 years nikaumia tu, sijui ilikuwa nini.
Kwa siku, Choge hutengeneza takribani matofali 200 akiyahifadhi katika nailoni hizi na kusubiri kwa siku 3 kabla ya kusambaza kwa wateja wake, jiwe moja likimpa shilingi 9. Na bidii yake hii hapakosi changamoto, huku kukiwa na upinzani mkali wa kibiashara katika shughuli hii ya ufinyanzi wa matofali.
Aniambia hata nirudi mahali wako, yani nipunguze hiyo size. Ndio laini iende mzuri. Yaani mtu mwingine asikuwe na matofali kubwa, mwingine akuwe na mdogo.
Lakini ni ngumu sana juu anaenda kutoa maji huko chini, anakuja saa zingine unatereza unamwaga maji juu hata mimi naanguka na niko na kila kitu.
Na anapomaliza ufinyanzi wake wa siku, anapiga hesabu zake kuhakikisha mambo haiendi mrama, kisha anarejesha majembe nyumbani. Muda ukimruhusu, anapitia shambani mwake. Kazogunga, Nipashe, Wikendi.